Mpo leo nimekuja kuichambua mechi hii kifundi. Mimi ni mwana Simba, Simba kindakindaki. Wana Simba, Simba akitulia, akija na mipango, anaweza kushinda mechi ya Simba na Yanga tarehe 8, dabi ya Kariakoo. Kwa sababu gani nasema anaweza kushinda? Kocha atakiwa kufanya hivi tu, amchezeshe Shabalala, Kapombe, Che Malone Fondoh na huyu bwana mdogo wetu Mtanzania. Kisha anatoka hapo anakuja Kagoma, asimuache. Kisha amweke na Ngoma, Ngoma na Kagoma. Kisha anarudi kwa Kibu D, Kibu Denga Mkandaji. Kisha anarudi kwa Mpanzu, asimuache. Bila ya uongo, mtu ambaye anatakiwa kucheza mechi hiyo ni Mukwala, kwa sababu Mukwala yeye anajua kufunga. Yaani si kwamba wao wengine hawajui kufunga, wanajua, sema yeye akipata nafasi ya kufunga kweli anafunga. Sasa hiyo mechi inamfaa Mukwala, ndio, sio Ateba. Ateba ni mzuri, lakini sema Ateba kuna muda anazengua. Sasa hiyo mechi inamfaa Mukwala. Mukwala akae pale. Kocha kama akifanya hivyo, mimi naamini tunaweza kuwafunga Yanga bila tabu. Sema mabeki wanatakiwa kuacha kujiamini. Che Malone Fondoh, punguza kujiamini. Wewe ni binadamu na hao unaocheza nao ni binadamu. Sasa wewe sio muda wote unawaza eti uchukue mpira uzunguruke uchenge. Ukiona mpira umekushinda toa, wenzako watarudi, mtakaba wote. Lakini wewe usilete mambo ya kitoto, mara eti sio geuze hivi hivi, achana nayo mambo. Wewe unajua unapandisha CV. Unapandisha CV kweli ukifanikiwa, lakini ukifeli unashusha CV. Sasa wewe acha mambo ya kujifanya unajua, cheza mpira kama mpira, mpira ukiwa wa kuhamisha hamisha. Naamini mkifanya hivyo, mabeki na washambuliaji namba 7, 11, namba 8, namba 9, wote mkifanya hivyo kwa pamoja, namba 2, namba 3, mkifanya hivyo kwa pamoja, tunaweza kuwafunga Yanga bila tabu. Lakini mimi Yanga kuna watu wawili ndio nawafikiria, sio wazuri. Haina unafiki. Mtu mmoja anaitwa anajulikana bwana mdogo hivi, anaitwa Clement Mzize. Ile dogo sio wa kumfanyia utani. Sio wa kumfanyia utani. Ndio maana Mbeche Malone Fondoh, acha mambo ya kugeuza geuza. Wewe ukiona mpata mpira unakuhamisha hamisha. Na mwingine anaitwa Mpia Max Nzengeli. Yule sio wa kumtania pia, kwa sababu yule jamaa unaweza usimuone lakini yupo. Yaani yule ni hatari pale Yanga kuliko watu wengine wote, kwa sababu Aziz Ki akiwa na mpira utamuona, si ndio? Pacome Zouzoua akiwa na mpira utamuona, lakini Max Mpia Nzengeli haonekani yuko wapi, unakuja kumkuta kwenye matatizo tu. Sasa jamani, wana Simba, tufanye hivyo. Wachezaji, kocha ongea na wachezaji wako, wanatakiwa kucheza mechi ya dabi vipi? Ukiwaambia wakikuelewa, wakiacha mambo ya kitoto, wanaweza kuwafunga Yanga. Na sisi raha yetu ni kuifunga Yanga, sababu tukiifunga Yanga tutakuwa tumerudisha heshima yetu sisi wana Simba. Kwa maana bila unafiki sisi kwa wana Yanga tunaonekana watoto, yaani tunazalilika. Sasa turudisheni heshima yetu kwa wana Yanga, tuwapige katika mechi ya tarehe 8 ili tufunge midomo. Lakini nyinyi wakikubali wamefunge hao machula, mtasikia kila mta wanalia. Sasa shauri zenu, kama mnataka machula yalie, kubali mfungwe, lakini mkiwafunga machula mtajua hawapo. Yaani mtakuja kusema ah, kumbe maji yameisha. Lakini mkitaka kujua kama maji bado yapo, kubalini mfungwe na machula. Mkizingatia hivyo wachezaji, kocha ukifanya hivyo, ukiwaambia wachezaji wako wasifanye utani, wasifanye makosa, sisi tunashinda mechi hiyo, na ndio siku ambayo tunatangaza ubingwa, na naamini tunawafunga. Simba nguvu moja.